Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100% kwa ajili ya mchezo wa kesho, na kazi yao walimu washamaliza jinsi ya kutupanga na kuhitaji nini tukacheze katika mchezo wa kesho, na tunaahidi kwa 100% kupambana ili kuweza kupata matokeo katika mchezo huu.
They are ready for 100% for the game tomorrow against CR Belouizdad, and they want to win the game. Questions to DICKSON JOB?
Diki, kesho ni Pacome Day. Nataka kujua kama wachezaji mna kambini hali wa vipi mnapoenda kuibeba siku ya moja kati ya wachezaji wenzenu kwenye timu. Lakini pili, nataka kujua Pacome mwenyewe ana hamu kiasi gani kwa namna unavyomuona.
Kikubwa katika kila mchezo una umuhimu wake, na kila mchezo huwa anachaguliwa mtu special kwa ajili ya mchezo huo, lakini sisi kama wachezaji kazi yetu ni kumpa support mwenzetu na kwenda kuipambania siku yake na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari wote kuweza kuipambania siku ya Pacome, lakini mimi kama mchezaji, kama kiongozi wake pia nikimwangalia mchezaji kama Pacome ni mtu ambaye yuko tayari na naamini atafanya makubwa katika mchezo wa kesho na ataweza kuibeba timu pia katika mchezo huo.
Safari kwa Young Africans kuingia katika group stage imesubiriwa kwa takriban miaka 25, na kama kocha alivyosema, lengo la kwanza ilikuwa kwenye makundi. So far tayari Young Africans yupo kwenye makundi. Lengo la pili ni kuvuka hatua hii kwenda hatua inayofuata ambayo ni robo finali. So far tumeshuhudia timu zingine zikifanya hivyo. Morali kwa wachezaji wa Young Africans kuitamani robo finali for the first time baada ya miaka 25, kwenu umeichukuliaje?
Morali kwetu kama wachezaji iko juu sana, kwa sababu katika kila msimu tunakuwa na mipango yetu, tunakuwa na matarajio yetu ambayo tushayapanga kwa ajili ya kuyafikia katika msimu huo. Kwa hiyo jambo la kwanza tushalimaliza ni kuingia group stage, lakini kilichobakia sasa hivi ni kwenda katika hatua inayofuatia. Na sisi kama wachezaji tuko tayari na tuna morali na tuna hamu pia kwa ajili ya mchezo wa kesho kupambana ili kuweza kujihakikishia nafasi ya kuingia katika nafasi inayofuatia.